Mtazamaji wa Manara TV, ni kualike kuzungumza na James Ndende, mwandishi huyu wa magazeti ya michezo, lakini pia ni mwanasoka. Atakwenda kutupitisha kwenye uchambuzi kuelekea katika mchezo wa derby ya Kariakoo. Ni Simba anamkaribisha Young Africans katika dimba la Benjamin Mkapa. Naitwa Betha Mswaga, nyuma kamera niko na Note 7 ambaye anahakikisha unanipata kwenye video ya ubora wa hali ya juu. Mzee wangu, karibu sana Manara TV.
Asante sana.
Kwa mara ya kwanza nikukaribishe kwenye kamera na maiki za Manara TV.
Ndio, asante sana.
Sawa. Kwanza tuanzie miaka ya 70 70 au tuanzie huku?
Utakavyopenda wewe, maswali yako unatengeneza maswali yako mwenyewe.
Nitakavyopenda. Mimi nadhani tuanzie kwenye derby kwanza hii ambapo tumeona timu zote zimejipanga vizuri katika kushiriki mchezo huo wa ligi kuu soka Tanzania bara.
Ndio.
Pengine mzee, tuambie kwanza utofauti wa derby hii na derby zingine za miaka hiyo iliyopita.
Miaka iliyopita ipi?
Miaka hiyo enzi zako sasa za ujana wako.
Ya zamani, yani tofauti ya mechi za Simba na Yanga za sasa hivi na za zamani.
Ya Simba na Yanga.
Aha. Tofauti uliopo ni okay, tukizungumzia viwango labda tuseme sasa hivi timu ziko kwenye viwango vikubwa.
Viwango.
Kwa hiyo ndio tofauti mojawapo ya kwanza hiyo kwamba ukilinganisha na zamani, lakini ushindani na upinzani na ubishi wa mashabiki na hivyo ni ule ule unaendelea. Tofauti yake ni moja. Zamani, yani leo hii si Jumapili wanacheza Simba na Yanga.
Jumapili. Ndio.
Leo bado unaweza ukajua Yanga wako wapi. Mimi leo naweza nikajua Simba wako wapi. Na utaambiwa wako labda Kigamboni Yanga, Simba si wako wapi, Mo Arena wanafanya mazoezi. Zamani ilikuwa hiyo wiki ya kuelekea mechi ya Simba na Yanga, hizo timu huwezi kuambia, hata ungepewa hela shilingi ngapi, usingeweza kujua ziko wapi. Kwa hiyo ni tofauti moja wapo kubwa ya sasa na zamani. Zamani kulikuwa na tabia ya kujificha. Yaani utaambiwa, utakuwa mnasema tu, wengine wanasema Yanga wako Zanzibar, Yanga wako Pemba, Yanga wako Mombasa, Simba wako wapi, wako Kigoma. Yaani hakuna anayejua hasa timu fulani iko wapi.
Ziko wapi?
Mpaka siku hiyo ya mechi ndio utaona huyu anatokea wapi. Utastukia huyu anatokea huyu anakuja kwa ndege, huyu anakuja hivi. Kwa hiyo lakini sasa hivi kutokana nadhani na maendeleo labda ya kisayansi ama hizi imani za kishirikina zimepungua. Maana hiyo ilikuwa ni imani za kishirikina tu.
Utani mwingi kweli kweli.
Kwa hiyo sasa hivi zimepungua, kwa hiyo unaweza ukajua Simba wako wapi, unaweza ukajua Yanga wako wapi. Si hoja sana. Lakini za zamani ilikuwa sio hivyo. No? Yanga lazima angalau waende retreat kama Bagamoyo, Simba watakwenda labda Zanzibar, wakirudi huko kutokea Zanzibar, huyo anatokea Zanzibar kwa Bagamoyo, huyo anatokea Pemba, ndio hivyo.
Na sasa hivi bwana, mtu akisikia derby anaona derby ni kitu cha kawaida sana. Pengine ule utani kupungua wa zamani umepelekea derby hii kushushwa viwango, kupungua makali yale. Kipindi cha zamani mtu akisikia derby anakuwa anajua mpira unaenda kupigwa kweli kweli.
Sababu nyingine kubwa ya sasa hivi ni kwamba hizi timu sasa hivi zinakutana mara nyingi sana. Zamani timu hizi zilikuwa zinakutana mara moja kwa mwaka. Wakati huo mashindano bado yako kwenye ya klabu bingwa ya taifa haya ya knockout ya kutoana. Mpaka watakapofika labda wakutane wenyewe finali ndio wanacheza, na ndio hiyo mechi hiyo hiyo. Kwa hiyo Simba na Yanga tena kuwapata ni kazi. Na ulikuwa huwezi kuandaa mechi yoyote ya kirafiki sijui ya kitu gani ukahusisha Simba na Yanga, hawatakubali. Walikuwa wanataka mtu akimfunga mwaka huu huyu acheke mwaka mzima mpaka amalize, mpaka mwakani. Lakini sasa hivi kuna mashindano mengi sana ambayo yanazikutanisha timu hizi. Kwa hiyo imekuwa hii derby kama imezoeleka miongoni mwa mashabiki wa soka. Kwa hiyo ule una mhemko wake umepungua kidogo.
Na vitu ambavyo tumeona CAF jana wametoa tuzo kwa baadhi ya wachezaji. Tumemwona Djigui Diarra akiingia katika kinyang'anyiro cha golikipa bora na mchezaji bora, na wachezaji wengi ambao ni nyota ambao wametokea wamechezea vilabu vya Tanzania. Pengine tuambie mzee James, wachezaji wale ambao wameingia katika tuzo za CAF na wengine ambao hawajaingia katika tuzo hizo, pengine hazileti hofu kwa timu zingine kushusha viwango katika mchezo huu wa derby?
Hapana, sio, haiwezi kuwa hofu sana kwa sababu wachezaji wa Tanzania wengi wanaocheza wa kigeni sasa hivi Hapa Tanzania sasa hivi tuna wachezaji wazuri sana wa nchi mbalimbali kwa mataifa 21. Yaani ligi yetu sasa hivi na wachezaji kutoka mataifa 21. Na ukiwakuta wote ni wale wachezaji kweli. Unakuta mchezaji yuko Azam ameitwa timu ya taifa ya Senegal. Yule anaitwa nani? Si kuna mchezaji ni Sidibe. Aliitwa, alikuwa kwenye AFCON qualifiers zilizopita kutoka Azam. Hivyo hivyo. Kwa hiyo wachezaji, unakuta wachezaji kutoka Simba, kutoka Yanga wanachaguliwa timu za taifa za mataifa yao kule. Kwa hiyo ni lazima sasa hivi kuwe na hali ya kuonekana kwamba wachezaji wanaochezea Tanzania ni wakubwa sana.
Na imeonekana kama Simba kutoshiriki katika tuzo hizo, imeonekana kama yani Simba haina kiwango. Pengine hili linaleta taswira gani?
Sura inayoonekana hii inadhihirisha kwamba mimi binafsi kwa mfano msimu ulipo baada ya kusajili ulipofunguliwa dirisha kubwa mpaka kumalizika kwake, nilikuwa naona kabisa kwamba usajili wa Simba ulikuwa umelenga zaidi majina ya wachezaji, sio viwango vya wachezaji. Na hii nadhani itadhihirika kutokana na hiki kilichotokea cha CAF hiki kuchukua baadhi ya wachezaji kutoka Yanga, kwa sababu Yanga walisajili zaidi viwango vyao vya wachezaji badala ya majina ya wachezaji.
Na miongoni mwa malalamiko kwa baadhi ya mashabiki wamekuwa wakilalamika kuhusiana na magolikipa wa Simba, lakini pia mchezaji kama Andre Onana kiwango chake kinasemekana kuwa kimeshuka. Tumeona mechi kadhaa ambazo Ali Salim akiwa amedaka mechi za Simba na Yanga amefanya vizuri, hajawahi kupoteza. Pengine huu ni wakati sahihi wa mwalimu kumwanzisha katika mchezo huu wa dabi.
Ali Salim.
Ali Salim.
Mimi na uhakika kwamba atamwanzisha huyo. Sidhani kama atamwanzisha golikipa mwingine. Kama alimpanga kwenye timu kama Al Ahly, kwa nini asimpange kwenye timu kama alimpanga kwenye timu kama Wydad Casablanca mwaka jana, msimu uliopita kwenye mashindano yaliyopita, kwa nini asimpange kwenye derby? Mimi naamini kwamba Ali Salim ndio atataka Jumapili.
Ni mtihani upi sasa aliokuwa nao mwalimu Gamondi kuelekea katika mchezo huo? Kuhakikisha anachukua alama tatu, lakini pia kubadilisha historia yake ya kufungwa na Brazil.
Kwanza sijui alifungwa lini.
Mkwakwani Tanga alifungwa.
Hakufungwa.
Walienda mikwaju ya penalty lakini.
Mimi samahani, mimi binafsi penalty shootout huwa nachukulia kama ni kutafuta tu uamuzi nani ashinde, kwa sababu hao watu wote wamesha shoshana. Na hiyo FIFA ilileta mwaka 74, 1974. Unajua Yanga mara mbili ilishawahi kutolewa kwa taratibu tofauti. Kuna walikuwa hawajaweka hizi penalty shootout. Ilikuwa kuna mnarushiana shilingi, atakaye China na Kotoko wakaenda, Yanga akatolewa. Alafu mwaka uliofuata tena bahati nzuri wakakutana tena hawa wa Yanga na Kotoko bila bila tena mechi zote mbili, ikabidi sasa iamuliwe kwamba wakacheze kwenye neutral ground. Wakati huo FIFA haijaweka utaratibu gani wa kupata mshindi baada ya watu kutoshindana. Kwa hiyo mimi siamini sana kama Gamondi alifungwa na Robertinho kwenye mechi iliyopita, kwa sababu penalty shootout ni bahati nasibu. Ni mtu yeyote anaweza kushinda tu. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwenye hiyo derby iliyopita ya Tanga hakuna aliyeshinda, isipokuwa alipatikana mshindi wa kuchukua ile ngao kwa njia nyingine, sio kwa wewe. Mimi tafsiri yangu
Tafsiri kwa wewe hiyo sasa. Sawa, lakini pia tumeona Mwalimu Gamondi amekuwa akifanya rotation katika kikosi chake. Anapitia wakati gani katika kumwanzisha Dickson Job na Mwamnyeto?
Siwezi kuzungumza sana kuhusu Dickson Job na Mwamnyeto kwa sababu ni chaguo la kocha na wote ni wachezaji, si wabaya sana, wote ni wachezaji wazuri. Isipokuwa mimi kidogo ninamkosoa Gamondi, wakati mwingine rotation yake inazidi kiasi. Yaani inakuwa rotation yake inazidi, si nikisema kiwango au kiasi, sijui Kiswahili chake hapo. Lakini kwa mfano ndio ilimkosti na Ihefu, kwa sababu almost wachezaji saba wale regulars ambao sisi watazamaji tumezoea walikuwa nje, kuja kuwaingiza mwisho mwisho huko kipindi cha pili nini, tayari Ihefu control match.
Kwa hiyo wakati mwingine hizo rotation anazofanya Gamondi ni nzuri kwamba kila mchezaji apate nafasi ya kucheza, lakini vile vile ni vizuri kuangalia uzito wa mechi, uzito wa mpinzani wako unayeshinda naye. Na kwenye ligi hii motivation iliyopo ni kubwa mno kwa timu zote. Usiingie ukifikiri kwamba ni timu fulani ni ndogo nitaiweza, inaweza ikakushock kama ilivyotokea kwa Ihefu.
Na bwana, leo tulizungumza na Haji Manara akagusia kuhusiana na Kibu Dennis alikuwa anafanya mahojiano na channel ya Azam, akasema kwamba ni kama anajinadi kabla ya mchezo. Pengine ile ni muda sahihi wa mchezaji kuanza kujinadi kabla ya mchezo.
Kwanza ni wachezaji wa siku hizi ndio mimi naona wanaongea na media kabla ya mchezo. Media, wachezaji wa zamani ukimuuliza, mimi nimeuliza wachezaji sana, nimeandika sana mamechi makubwa haya. Dabi hizi mimi nimeziandika kwa miaka zaidi ya 20 na kitu 30 labda. Kwanza huwezi kumpata, wakati ukimpata mchezaji atakwambia dakika 90. Ukimwendea huyo atakwambia dakika 90. Atakwambia sisi bwana, mimi kwanza sijui kama nitapangwa. Kwa hiyo mchezaji yani unakuta anakwepa kwepa. Lakini siku hizi wachezaji nao wamekuwa mashabiki, wamekuwa wasemaji, wamekuwa basi. Basi kwa hiyo ndio mambo ya siku hizi labda tuseme.
Pengine mzee James kwamba anakutazama kupitia Manara TV, natamani umpitishe kidogo miaka ya nyuma, uzungumzie hivi vilabu vinapokutana inakuwa ni mechi ya namna gani, vitu gani ambavyo vinatakiwa kuzingatia hasa katika michezo hii, katika mchezo huu ambao Simba na Yanga wanakwenda kukutana. Tupe tathmini kidogo.
Sasa hapo umeuliza maswali ya aina mbili kwamba ni tathmini ya mchezo huu au
tathmini kwanza tuanze ya nyuma. Wanapokutana hawa watu unakuwa ni mchezo namna gani?
Kwa ujumla mechi ya Simba na Yanga huwa inajitegemea. Yaani matokeo yake sio yale ambayo mtu unayategemea au mtu unaweza kuyatabiri au kwa kuangalia eti timu fulani labda iko hivi. Mechi ya Simba na Yanga inajitegemea yenyewe. Mimi binafsi nimewahi kushuhudia Simba mbovu sana inaifunga Yanga. Na mfano wangu mara nyingi wakati nawapa watu ni wa mwaka 88 na 1988. Simba ilikuwa inashuka daraja. Ilikuwa ikitoka sare tu na Yanga inashuka daraja. Na Yanga ikitoka sare tu inakuwa bingwa. Lakini surprisingly Simba walishinda ile mechi. Walisema sasa Ukambi kachukua hela, sina golikipa, lakini ilikuwa ni maneno tu, lakini ukweli ni kwamba matokeo ya mechi hiyo ilikuwa ni Simba alishinda 2-1. Kwa hiyo mechi ya Simba na Yanga huwa haina timu ndogo. Halafu ukiangalia katikati hapo Simba ilikuwa inakuwa nzuri sana ilipokuwa imetawala ubingwa mara 4 mfululizo. Lakini katika kipindi hicho chote misimu karibu mitatu haikuchukua point 3 kwa Yanga. Na uzuri wake Simba watatoka sare mechi ya marudiano wanafungwa. Watatoka sare mechi ya marudiano wanafungwa. Ukianzia mechi ya kwanza walitoka sare marudiano wakaja kufungwa na Morrison kama unakumbuka. Halafu msimu uliofuata tena wakatoka sare mechi ya kwanza, marudiano wakafungwa na Mauya. Zawadi Mauya Simba. Lakini wakachukua ubingwa kwenye ubora wao kabisa Simba, lakini wanafungwa. Hizi mechi zilizofuata zingine, msimu ule mwingine uliofuata walitoa hawakufungana mechi zote mbili. Mwaka msimu uliopita unajua ndio hivyo. Yanga kafungwa. Lakini Yanga ndio ilikuwa ni kwenye ubora huu wa Yanga huo.
Nilivyoanza kufungua nilisema niko na mwanasoka lakini pia ni mwandishi katika gazeti la Uhuru. Atuambie pengine miaka hiyo wakati anaishuhudia hizi dabi ni tukio gani ambalo unalikumbuka mzee James?
Yaani kusema kukumbuka tukio moja la hizi dabi.
Za dabi.
Moja.
Ukilikumbuka unasema hizi dabi hizi.
Hizi dabi labda ile tukio la mwaka 92 Simba aligoma kurudi uwanjani. Sasa na hata ukiuliza ni kwa nini aligoma, hakuna cha kuna, kwa sababu walikuwa hawajafungana half time 0-0, unakataaje kurudi uwanjani kipindi cha pili? Hawakurudi kabisa.
Bwana.
Na mechi kama imeisha hivyo hivyo. Maswali wanamuuliza mwenyekiti marehemu Juma Salum wakati huo. Wanasema kwamba tu wachezaji wetu kwenye wakati wa mapumziko walikuwa wanatuambia, refa anawaambia lazima mfungwe kipindi cha pili. Refa Hafidh Ali marehemu na yeye sasa hivi. Sasa Wanasema kwa hiyo walikuwa wachezaji wote wametuambia kwamba refa anawaambia kipindi cha pili lazima wafungwe.
Mfungwe. Ina maana wakaingia hofu sasa.
Kwa hiyo sasa ndio maana hawakurudisha timu uwanjani. Sasa sijui kama hiyo ndio kwa sababu kweli au kulikuwa na sababu zingine. Kwa hiyo ni tukio la kukumbuka ambalo nalikumbuka la ajabu, kwa sababu ni la ajabu, hamjafungana.
La ajabu.
Wewe mwingine unagomaje kurudi uwanjani? Na unagoma kweli kabisa. Sio kwamba walirudi. Hiyo mechi ilikuwa iliishia hapo hapo. Baadaye ndio Fati wakati huo, siku hizi mnaita TFF, wakatangaza kama Yanga amepata ushindi
TFF. Wameondoka na pointi.
3 na magoli matatu. Lakini kwa mechi ambayo ilikuwa haijafungana na timu. Kwa hiyo ni mechi ambayo ni derby, katika derby mechi hiyo naikumbuka sana.
Iliacha historia.
Sijui kwa sababu mpaka leo ukiniuliza ni kwa nini Simba hakurudi uwanjani, siwezi kusema kwa sababu mechi ilikuwa inachezwa tu.
Sawa sawa. Sasa neno lako la mwisho kwa mashabiki ambao wanafuatilia mchezo huu wa derby Simba na Yanga, mashabiki wanataka kusikia neno lako.
Neno langu ni lile ambalo mtu yeyote ambaye ni objective atasema kwamba mtu asiende uwanjani na matokeo yake. Dakika 90 ndizo zitaamua. Na mimi ninavyoamini, waka naamini kwamba mpira wa Simba na Yanga matokeo yake yanajitegemea. Yaani ni tofauti sana na mechi nyingine yoyote.
Ndio.
Mechi zingine kweli waka zinaangalia viwango, utakuta kwa hiyo akicheza na nani huyo lazima fulani huyo atashinda.
Aondoke na goli 3.
Kama Mashujaa jana na Azam, kwa unajua kwamba kweli Mashujaa atazuia Azam kweli kama ameshafungwa mechi mbili.
Mechi mbili.
Lakini kwa Simba na Yanga ni tofauti.
Tofauti. Basi mimi nikushukuru sana mtani wangu huyu. Huyu ni mtani wangu jamani. Ni Msukuma mzee wangu anaitwa James Ndende. Ehe, ni mtani wangu. Mimi ni mtani wako mzee wangu.
Asante sana.
Karibu sana Manara TV.
Asante. Nashukuru sana.
Inabidi niende Usukumani sasa wakanipe hata ng'ombe.
Mweupe hivi utapata.
Nitapata. Na kufikia hapo mimi niweke nukta mwanamichezo. Tulikuwa na mwanamichezo huyu wa enzi hizo, lakini mpaka sasa bado anaendelea kufanya vizuri kwenye upande wa kuandika magazeti ya michezo na kufuatilia soka kwa ujumla. Naitwa Betha Mswaga, nyuma kamera nilikuwa na Arnold Seven. Nikutakie mchana mwema.